So kuna vile Pope alikuwa na trend hapa Kenya, alikuwa na trend on Wednesday, sindio?
Yeah.
So story ni vitu mbili zili happen.
Mm.
Number one ilikuwa kuna hii statement, I think ilitokea on Tuesday ama Monday, ile Pope alikuwa anasema wanataka kuanza kurecognize same sex marriage, sindio?
Mm.
But sasa wako conflicted because wanafikiria itakuwa part of the original sin, unajua. Alafu on the other side wameamua tu kama ni Babylon ni Babylon. Because usahau jo, sisi unajua tukigrow up, you guys kuna sikizaga a reggae music down in Eastlands, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Tukunajuaga Babylon ni huko jo, place walami wanaishi. Na hizo siku ilikuwa kabla this whole wave ya nini ya ile ina happen saa hizi, hii ama same genitalia marriages, sindio?
Mm. Mm. Yeah.
You guy wacha kabadilike jo. Siku hizi sasa ndio Babylon. Saizi ukisikiza reggae vizuri tuko like Babylon burn.
Mm.
Unajua yani like we living in the end times. Unajua reggae watu wanakuwaga tu in the end times. Unajua?
Eh, Armageddon you guy.
Yeah, so yeah.
Ni Armageddon. Eh, ukisikia wote wote Armageddon time. Africa wake up is Armageddon. You guys, tuna wake up mbaya.
Yeah. So amesema ni story za same sex zime happen, but sasa ile kitu moja pia ili happen ni okay, hatujauliza, unajua ni Gen Z, jo.
Yeah. Mm. Mm.
Hatujauliza Gen Z jo juu ya nini, ama ni millennial?
Mi ni early 90s ni?
Hatujakuuliza juu ya nini?
I think we are the same
Gen Z.
Yeah, hatujakuuliza juu ya
bracket na nyinyi.
Mm.
what do you think about your story ya Pope ku come out, especially as a choir member?
Mm.
Mm.
What do you think about the Pope endorsing?
I think ni ile place wako nini na faith, packaging faith, selling it for consumers haifanyi poa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Unapata they are only relying on zile days za calendar zina observe those Christianities kama Easter na nini, Easter na ingine Christmas.
Yeah. Mm.
So unapata hawa wase wenye wanazaliwa the nini wanaona wana get, alafu hiyo wave ya equality inaenda ikishika sana huko majuu.
Mm.
So I think wana try ku trap a lot of souls na kuwa accommodate.
Yeah.
So si yeye anaona ni right, but unajua pia the church must survive.
Mm. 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 Mm.
So ni ile kwa like pia wakibonga on this spirit of inclusivity wana include kila mtu joju. Kama church uendanga nini, wezi wanaendanga wana reform.
Yeah.
Kwa nini hawa wasi wengine wasiingie wa reform?
Okay.
Mm.
Yeah, lakini the last thing Jonah need ni kwenda pale kukula sacrament.
Mm.
Eh?
Huh?
Rapture jo umeenda kukula sacrament alafu raia inakupatia sacrament iko like hey.
Ah. Mm. Ah, hiyo ni more fire.
Kama Salt Bae.
Yeah? Unajua shida ni nini?
Anakuwekelea nini kwa mdomo kama Salt Bae.
Yeah? Hiyo ni shida ni nini?
Open wide.
Iko like hey, alafu vile muambiaga jo niko na sensitive nose.
Mm.
Ninuse mavi jo niko like you. Unajua kile tunasahau ni vidole pia hutumika kwa ile kitendo jo.
Oh, vidole vimetumika?
Yes. Azi si kwa kitendo yetu ya Charlie na Dem.
Mm. Mm.
Si unaweza tumiaga kidole yako kufanya few 1 2 things.
Mm.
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 Unaweza itumia pale tu kuwa DJ kidogo nikitaka kumfikisha kule anaenda.
Mm. Eh, eh, eh.
So maybe hizi raya pia zinanidigi. You never know, you guy.
Mm.
That's what I'm saying.
Mm.
Oh.
So you guy don't want that, you guy.
Mm.
Yeah. So kulikuwa na hiyo, but sasa one of the things ilifanya ika stand out hapa Kenya ni ilikuwa ni kuna time wo Pope alikuwa na meet watu tofauti, alafu akisalimia walami. So alikuwa anasalimia walami kaa iko na furaha, iko like yeah,
Mm.
Mm.
my white brother, asante sana nakupenda kwa jina la Yesu. Alafu jo kuna raya nyeusi kama mimi jo, melanated,
Mm.
Mm.
eh? Jo kuna vile ilisalimiwa design nyingine, kwanza ilikiss mkono jo.
Mm.
Notice wengine walikuwa wanampatia hizi za hapa.
Eh, walikuwa na kisuku kwa side ya uso.
Yeah jo. Hey, hii raya jo ilipatiwa mkono jo.
Yeye alikesi mkono.
Mm.
Na bado ilikuwa zile za wewe niondokee jo.
Mm. Mm.
So you get ulichekiaje?
Hiyo ni direct you guy.
Mm.
Hiyo tunaichukua kaa racism.
Mm.
Juu racism ni inaingia maneno ya equality juu.
Yeah. Mm, mm.
Treat me vile na treat hao wengine juu.
Yeah.
Na salamu waga ni gesture.
Mm.
Na gesture waga ni kitu inakushow nini umse anakubeba aje.
Yeah, yeah.
Hiyo gesture amekushow ni gani? Kama ana kisa ingine sama side chicks na nini, inaweza kuwa tena Pope anajuaga like pia sisi hatupenangi hiyo maneno juu.
Mm. Mm. Mm, mm.
Maybe si ametembea hapa hivi one or twice.
Yeah, yeah.
Na maybe ile time alikam Kenya vile alitry hiyo kitu Kuna makardino maybe wako wanaelewa hii raya ina try nini jo.
Mm.
So I think pia inaweza kuwa ni two sides. Inaweza kuwa yeye ni Pope alikuwa na try kucheza smart ama kukua, what is it called, correct na culture zetu, ama ni pure racism.
Yeah. Okay. Because mi unajua, mi najua Pope ametoka Argentina. Na musemanga, "Don't cry for me Argentina, 'cause Argentina ni place moja itina kabisa."
Mm. Mm.
Yeah. Argentina jo ni place moja itina tu kabisa.
Ah.
Like hizi raya zitupendagi.
Mm. Mm.
So ukigo back to history ya hiyo country, utasikia kuna vile jo walitufukuzaga jo. Walitufukuzaga wakawa wa black.
Actually,
Unacheki?
Mm.
yeah.
'Cause
Walituokota. Inakuanga ni ile, unajua, they are, apart from the Auschwitz, kuna nini zingine, alienation of life zenye zili happen in mass, zenye wanasemaga they don't go recorded.
Yeah. Yeah.
So wanasemaga ati kuna time kulikuwa na clean out ya black people, waka move to Uruguay and then wakakuwa assassinated there.
Yeah.
So they just did it in another country to just wash their hands.
Yeah. Hako wanataka stori zetu.
Mm.
Yeah. So
Raia na stand jo. Man, nakumbuka.
alafu unajua you guy, unajua we ni mrasta.
Najua.
So as mrasta lazima nikuulize jo.
Mm.
Where is the black man's paradise?
Mm.
So you guy, as someone who understands the Rasta culture.
Mm. Hiyo ni Babylon hiyo guy. Straight out, hakuna story mingi hapo.
Yeah.
Hii ati Pope anakuja ati unajua sasa tumekubali mwanaume unaweza nusa huku vile mbuzi inanusanga ikitaka kuwa na ngono. Unajua vile kambuzi unusahaga hiyo.
Yeah.
Yes.
Mbuzi nusasenya jo, igwagihaga.
Ah. Si yaga.
Yeah. Igo jo kwanza imenikumbusha jo. Ige kabla tuendelee na story yako.
Mm.
Kani unajua nini mende jo?
Mm.
Mende ulambana jo.
What?
Mende.
Mende ulamba sehemu nyeti jo.
Eh. Chajo.
Alafu ni serious juu ikilamba kale kingine kama enjoy mpaka zile
Eh.
And
wings.
Eh.
Wachiki vile dem unaweza kuwa kwa hiyo sector ni dem miguzi na nini? Zile toes, ana curl toes.
Mm. Mm.
Sasa pale hakuna kucurl toes, ni kucurl tule tu vitu.
Tu antena.
Tu antenna tu.
You get ka antenna jo. Yani you get internet imetuharibia.
Tunapoteza mneti mbaya.
Kila kitu nilikuwa nafikiria tu sisi kama binadamu ndio do.
Mm.
Mekam ku notice jo animals hufanya.
Mm.
Koza lion.
Mm.
Lion jo kabla ingie pale waga lazima inakachawa inakanango kwanza jo.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nauliza enango.
Eh?
Iko nene. Iko nacheza.
Eh, Lion niliona waga zinafanya mpaka cuddling.
Yeah jo.
Kuna video fulani niliona.
Yeah.
Mama anang'oa. Lioness imelala ikiangalia na huku, ndume iko na huku. Cuddling kama ya binadamu kabisa you guy.
Yeah jo, wanyama.
Inaekelewa mkono hivi inaitoa kiraya. I'm angry at you. Tena hiyo raia. Hiyo raia inarudisha tena mkono.
Yeah jo. Ye ni wanyama jo. So you get to go back to the Rasta man.
Yeah, the Rasta unajua wame nini? At last imejulikana hiyo story ya Babylon ni ukweli because Pope is a Babylonian, so unajua the biggest Babylonian.
Yeah.
So Warasta sahi Eh?
Kwa nini Pope is a Babylonian? Kwa nini?
See, is a Babylonian because unajua nini anago against Selassie, you guy.
Yeah.
Selassie is the father and the son.
Selassie the first.
Selassie I the first. So marasta wengi sana you guy wamefurahi sana because sahii hakuna kubishana.
Yeah.
Sahii kila mtu anaona the Babylonian you guy. Because unaona mpaka vile alikuwa na kiswalami hapo. So sikio msi wa black alisema no. Hiyo raya naye ilikuwa huwezi ni kiss. Niko na bibi bwana.
Guy mafadha anaga bibi tu.
Eh? You guy wa black, you guy huwezi jua.
Mafadha anaga bibi. Anaga bibi.
You guy wa black huwezi jua you guy.
Kuishi maisha bila ngono.
Eh?
Hizi ye mwenyewe ndio alikuwa anataka kukisi raya. Ira inge ambayo ina kisi inge bambika mbaya. Ile ni kondoo jo.
Niliona ni kama niende alikuwa na.
Zi, ile ni kondoo, si ndio?
Eh?
Ian.
Eh?
Ye tu mlami ndio alikuwa anajisikia.
Mm.
Yeah, mlami alikuwa zile za.
Mm. Mm.
Yanaweza kisu mtu nibaki na mdomo ikikaa nikaa nimemeza kiwi.
Mm. Oh. Oh, na sasa anadu nini hapo kama ana discriminate?
Waga wanatudharau.
Unajua pia si ahubiri tu huku Afrika.
Si uchoma. Si uchoma jo hiyo.
You guys, hubiri tu.
Si uchoma jo hiyo.
Because anajuaje hiyo lugha? Ama majamaa wanaelewa lugha yao?
Wakatoliki lazima nini wa do
Eh?
Learn Italian?
Latin.
Ni Latin, eh?
Eh.
Oh, okay.
Jota nani? Njue ile time alikuwa hapa, alikuwa Wakidu hiyo nini liturgy na kinini na Kilatin. Ile time Pope alikuwa.
'Cause ile waga serious Johnny ya mi naweza need tu kujua Latin ya kujua kama asi yangu iko safe jo hapo jo. Wewe kijana mdogo yo santara santara santara, so hiyo kunaweza kuona la santara santara santara.
Milicenti.
Eh? Kuna kijana wa misa anaitwa Rapcha amefika hapa.
You guys kwani hamkuwa mnapiga na kijaka nyinyi?
Maskini wa parokia.
Hmm?
Because na kisapere ilikuwa inafanywa.
Eh.
Hiyo ya kikato. Pasi akishika hivi. Ai, silikuwa napigwa na kisapere.
Isichape tusikie.
Mokoria kanini kanini todo tinywe mokogorete. Amen.
Amen.
Nini?